Na anarukaruka aje?
Maji iko na nguvu hiyo. Eh?
5, 6, 7.
Anavyo.
Hey. Sasa unaona Chamwilu Cherono kwa class ilikuwanga hivyo.
Cherono.
Who are you?
Cherono, si Cherono.
And you?
Kwani unijui na nakwanga na wewe hapa?
Rudi nyumbani dada Mwajuma.
Tangu lini?
Sikia huyu.
Ulikuwa wapi? When you ni wewe unafaa utuala ama ni sisi tukuala tukuulize eh?
Nini? Kwani naona macho yangu ama naona nini?
Mbona
Si unaona macho yako? Mtu anaonanga na nini? Sina macho.
Bana,
Eh.
there is something
Which thing?
mtu akikula ongo alale akiamka.
which has happened.
What has happened?
Hapa sasa
Afisa.
Na nimekuja hapa aje?
Si ulikuja mwenyewe jameni, si umekuja hapa saa hii.
Umejileta, amejileta.
Nimekuja siku gani?
Saa hii ndio umekuja hapa.
raia na askari ni wapi na wapi?
Yaani mmeenda kwa police station ukanileta hapa.
Raia na polisi wapi na
Sasa wewe ndio
Samueli tumemleta.
wapi?
umekuja hadi hapa.
Ah, Cherono, si amejileta hapa.
Raia.
You are called Cherono.
Yes.
Yes.
Nimekuja hapa aje?
Ai wewe usijaribu kuniwekea maswali za sika.
Si afisa, si ulikuwa unafuatilia kesi ya Catherine.
Kesi ya Catherine ya
Kesi ya
Thank you.
mamangu.
Catherine.
Eh, mama ya huyu.
Eh. Na sisi unatupatanga hapa tu kila siku.
Oh.
Unatupatanga hapa.
Na nimekuja hapa aje?
Ulikuwa si umelewa?
Kwani wewe ulikuwa wapi mara ya mwisho?
Umejileta.
Ndio umeingia hapa kama umelewa.
Mara ya mwisho ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? What was that? Hiyo ni maajabu.
Ng'ombe tu ni wachawi surely.
Hey, wewe umeona wachawi hapa.
Hawezi pia umepotea umepatikana huko hivyo.
Golden goose.
Jihadhari mara ingine.
I told you it's about the magnitude.
Yes.
Jihadhari.
So Nadia wamekuwa machizi surely.
Nini?
Ai jamani, ai.
Gani ni kubaya.
Mr. Mark, whatever you're going to walk into.
Yes.
As I told you, it's a long time fast.
Sisi ni nini?
It is a very long term fight.
Hey.
And it is an individual one. That is why I told you to do whatever I instructed you to do.
Wewe ni maagizo kufuata.
Did you go to the garden?
Yes, I went there. As you.
Did you mix everything that I told you to mix up?
Nini wewe?
Yes, I did.
Mr. Mark, each and every item I told you to mix up
Yes. Yes.
has its own magnitude of strength.
What's wrong with you?
Therefore, the power that it beholds
Yes.
You know when I'm here, I start my
is greater than the power that you have seen there.
Yes.
let me alone.
And so, as per now,
I do
Nini
I told you to mix it with the water flowing from the river from there.
my
Did you?
Yes, I did.
As per instructions right now,
Yes.
I need you
hey.
to create that mixture.
Sikiza maagizo vizuri.
Lots of them, Mr. Mark.
Yes.
Eh?
They are going to be used in every individual battle. As I told you, the battle is individualized.
And what are these people doing here?
Yes.
Because one's survival depends on one's faith, depends on how
Yes.
Itabidi ifanywe kila kitu huyu arudi, sio serikali yote itakuja hapa kumtafuta.
much one works. Mr. Mark, Yes.
Huyu sababu ya mmoja wapo.
Are you not talking?
Kizungu
we are engaging into a month
Ni nini?
Wacheni kelele.
of human festives. And therefore, a lot is going to be done. A lot is going to be needed. It is in this time that people ignore life. It is in this time that people ignore the possibilities and impossibilities of life. People only focus on one thing, pleasure. And the devil focuses on one thing, lost minds.
Msaidia jamani.
Therefore, if your mind is lost, it is an opening. It is a loophole for the devil to attack. But you must keep yourself intact.
hapo nayo ni ukweli kabisa. Hapo amesema hai, hiyo ni point. Hiyo.
Mr. Mark, that water is to be passed on to anyone who needs it.
Yes. Yes.
Hata mimi ndio nitakuwa naweka hii maji. Kila mtu anawekewa kidogo kwa mdomo sisi.
Anyone who wants it, Mr. Mark, repeat the same cycle of mixture and make sure it gets to them.
Yes.
Unasikiza ama utakuja kuoverdose watu na hii maji wewe? Ah, sikiza.
The correct amount of mixture,
Yes.
Hapo.
the right cycle, no more and no less.
Muulize ni shishi ngapi, juu wewe unaweka shishi nyingi. Mara moja.
Chamula chapo.
Woman, I've asked you a question.
So,
Is it too much hard for you to stay quiet?
no, no, no. Wa.
Mr.
Mark,
Yes.
let the war begin.
Yes.
Unasema tena huo ni nani?
I will give you more instructions
Sikiza mambo wewe, sikiza.
of the last ingredient, a sacred
Tumia masikio.
Sinasikiliza.
ingredient. There and then is when things are going to come on to you.
Yes.
Mr. Mark,
Yes.
do you remember the sacrifice of cleansing one's heart, cleansing one's mind?
Unaulizwa yes, no.
Yes.
Ah,
Doubles,
Yes.
Shut up.
uanze na hawa.
quadruples.
Glucose.
Who is this?
The soldiers.
Woman. Ongea.
Yes.
Do you remember the sacrifice of individual soldiers, Mr. Mark?
Yes.
What was it?
Individual soldier. It was 12,000 soldiers.
Mr. Mark, you sleep in class a lot.
Yes. Sacrifice of individual.
Alikuwaga tu hivyo danda.
Mlikuwa mnasoma na yeye. Naona kizungu inampita.
The sacrifice of individual protection, Mr.
Yeah.
Mark.
Woman, stop. Stop holding this.
Let me make work easier because I have no time.
Yes.
2, 2, 2, 2, Mr. Mark.
Yes.
Remember to follow instructions as I have given you.
Yes.
The product.
The product.
Unataka kupotea na wewe tena?
Kuna mtu anapotea hapa wewe.
Umesikia? Sacrifice individual.
Be quick.
Yes. 2 2 2 2.
Tu tu tu.
Yes, Holy.
Tu tu aje.
Inabarikiwa.
Mambo ya unaogopa mimi, huu ni moto tayari.
Yeah. Moto.
Mbona mimi sielewi?
Alafu mambo ya Mungu nayo unajua shetani haiwezi fikia.
Yeah, hawezi.
Mr. Mark, a lot might not understand as to why this is done.
Haiwezi.
Yes.
A lot of individuals will not understand as to why this is done. As per now, I tell you that we have seen a lot.
Yes.
A lot has been predicted.
Ai.
Numerous visions have been spotted.
Yes.
And there is only one thing written on the face of each and every screen of visions.
Wewe kwanza kuna hasira.
Death,
Unamkasirisha.
Yes.
Mr. Mark. Death is coming.
Ati kifo.
As I told you, Shinigamis are around, walking around, taking souls.
Yes.
The devil finds happiness as a loophole for him to come into one's soul.
Ah, nataka kusikiza mimi huku.
Mr. Mark,
Wewe hapa kila mtu ako kwa ngori.
Yes.
Vile inasemekana saa hii.
be careful. There is a reason as to why I said this war is individual.
Yes.
We cannot fight while we want to be happy, can we?
No.
No.
But we will fight for happiness.
Unalala class.
Yes.
Umekasirika.
Then this is just but your protection until the day comes.
Anasema amepea Mark million 5 million.
Then will the grand final fight begin.
5 million. Yes.
Is that clear?
Yes.
This protects a household. This protects individuals. Wherever location it is, wherever it is, the power stays the same. You underestimate the power of the golden land, Mr. Mark. You have just not seen whatever it can give you.
Tulia tu.
Muulize na mimi.
Right now, Mr. Mark,
Yes.
Mimi nataka kuniweka chini.
it is open since it is directly given to you, owned by you.
Yes.
Tulia.
Now the doors are open for anyone
Nasikia mlango imefungwa.
who'd want the greatness of the land.
Yes.
But for now, Mr. Mark, this is your priority.
Yes. Yeah.
These should be priorities of the individuals.
Yes.
We have worked together. We cannot let anyone fall behind.
Yes.
Wait, can you come here?
Hii ni hatari.
Am I calling you?
We.
Itakuwa inalala wapi?
Nisilale leo.
Hii ni sample. Yes.
Oh.
Ni sample hiyo maji nilitoa.
Hapo tu saa hii vita yote ina win.
You can view its greatness once I'm gone.
Yes. Yes.
That will help him.
Eh?
But as for him,
Ukweli? And?
there is still something that he has to do.
Yes.
Eh.
Tikisa masheria na masharti sasa.
Do not use it on him.
Yes.
Na mtarudisha sauti yake.
There are some things that he still needs to clear up.
Yes.
Unajua mambo ya shetani na Mungu iingiliani, unaona?
There is still something coming.
Yes.
I hope you got the message.
Sasa nani
Na
Yes, I did.
ametetema? Ona sasa hii huwezi saidika, ona.
mimi anasema kunihusu.
Simuulize.
Ukiambiwa uache uchawi na mabibi wengi usikii, saa ona mashida
My work here is done for now.
Yes, holy golden goose.
umejiletea.
Kioliwa.
Yes.
Guy! Ona sasa ameenda bila kumrudishia sauti surely.
Wacha aende. Kama ameacha maji hata akienda tuko sawa.
Ah.
Hii maji tulitumwa twende kwa hiyo shamba tu mix.
Akisha tena kungemwambia nirudishie sauti ya bwanangu.
Umesikia, kila mtu anafaa kuwe nayo kwa sababu makubwa inakuja na
Mark, Mark.
Sasa
sacrifice individual ni 2 2 2 2.
So utafanya aje?
tu aje.
Wewe huwezi elewa, nitakuelezea.
Ehe, sasa
Na inataka kutum. Huyu ameambiwa lazima kuna vitu afanye nisitumie kwa huku hapa,
Guy, anabakia hivi.
atabaki hivi punishment.
Ngoja ngoja ngoja.
Ai, simu msaidie.
Amesema hivyo?
Ah.
Amesema aje?
Huyu nisitumie kwake, kuna vitu lazima kwanza zifunguliwe.
Ehe, ndio maana mimi nikasema mambo ya shetani na ya Mungu haienda.
Guys, jamani, sasa hizi ni gani?
Wewe huyu ni akae kando mwanzo.
Haiendani. Mahali uliingia,
Aliingia devil
Anakaa wapi?
mahali
worshiper.
Amrudishie sauti.
uliingia utatuambia.
Ah.
Hapana, reverse ngoja wewe usitumie hiyo maji.
Amrudishie sauti.
Unaona vile
Amesema tutumie kwa huyu.
Na huyu,
unaona vile imekusukuma kupeleka huko.
Mimi nakuambia Chamwilu, nimeona light rrrr.
na huyu.
Yani nimeambiwa nikirabu mara 7 ninaweza enda mahali nataka.
Nataka
Mtu mwenyewe alafu usaidie na huyu pia.
Nakwambia watanijua raundi,
usiku tunafanya experiment.
lazima nitafanya experiment.
Tuanze experiment na huyu tuone kama inaweza fanya.
Huyu ni ya maji. Mimi hii pattern imeongezwa nguvu, nikipiga mara 7 nakwambia wa raundi US nini naingia.
Sasa nyinyi mnanisaidia ama
US uongo.
Huyu ameambiwa nisitumie kwake, kuna mambo ambayo alifanya lazima ifunguliwe kwanza.
mtanisaidia? Kwa nini na mbona mnatumia huku?
Unajifanya na hiyo maji. Hey.
Wewe acha kucheka.
Au unajifanya uko na hiyo maji.
Na unalia nini wewe? Unacheka furaha.
Hey, mnapiga kelele.
Yeah.
Unajifanya na hiyo maji.
Mnisaidie huyu jamani.
Unajua
Ah.
Huyu kuna vitu tumeambiwa asitumie, anafaa afunguliwe.
huyu ameambiwa hawezi.
Amefanya nini kwani?
Nataka tuanze na huyu tuone kama atapona.
Huyo hii maji imesemwa mtu akitaka nienda tuna mix pale, mtu mmoja anataka individual.
Mimi nataka hata nichukue video kabisa.
Hii si ile ya kawaida Chamwilu.
Tukiona inafanya tuanze kuuza.
Atakusaidia.
Hii si ya kuuzwa ati inauzwa. Wewe umesikia kuuza? Kuna venye sisi tunaifanyanga.
Chini ya maji biashara.
Umesikia?
Hebu mweke huyu tuone kama
Na wewe unajua akirudisha akili yake
we mkae order.
mkae order.
Wewe unaitwa?
Nilikuwa naitwa Sospita Matiti. Nilikuwa naitwa Peter Okelo
Huyo.
Okelo.
Kila mtu ashike jina yake.
Cherono.
Mimi yangu si sawa.
Sasa huyu haongei.
Wewe ulisema huyu wachana na yeye.
Huyu achana na yeye kabisa.
Huyu akirudi shauri yake ajue atapambana. Kukuja hapa aliletwa hapa na afisa wenzake.
Hatujui hata venye alikuja hapa sisi.
Sisi hatujui venye alikuja.
We!
Mara ngapi? Mara 7. 7.
Saba yenyewe.
Inapigwa mara 7 namba ya Mungu.
Nimesikia mara mbili mbili.
Wewe unasikianga nini wewe? Wewe huwezi elewa 2 2 2 2 inamaanisha nini.
Oh.
Utaexplainiwa. Huyu tunampiga 7 times.
Ai, sabeni hebu we mwaga kidogo mara mbili.
Na umesikia usisahau jina.
Alafu uone kama ata.
Mbili hawezi, hii ni 7. Unafuata masharti.
Hebu basi fuata tuone. Ama niko nataka kuchukua video.
Tulia kwanza utatusaidia.
Oh, sawa. Haya.
Ina
Hiyo ni 1 2
Ala.
3 4 na anaruka ruka aje?
Chunga maji iko na nguvu hiyo, eh?
5 6 7.
Anavyo.
Hey. Sasa unaona Chamwilu Cherono kwa class ilikuwanga hivyo.
Cherono.
Who are you?
Cherono, si Cherono.
And you?
Kwani unijui na nakwanga na wewe hapa?
Rudi nyumbani dada Mwajuma.
Tangu lini?
Sikia huyu.
Ulikuwa wapi?
Nini?
When you ni wewe unafaa utuala ama ni sisi tukuala tukuulize eh?
Nini? Kwani naona macho yangu ama naona nini?
Mbona
Si unaona macho yako? Mtu anaonanga na nini? Sina macho.
Bana, there is something
Which thing?
mtu akikula ongo alale akiamka?
which has happened.
What has happened?
Hapa sasa.
Afisa.
Na nimekuja hapa aje?
Si ulikuja mwenyewe jameni, si umekuja hapa saa hii.
Tumejileta, umejileta, amejileta.
Nimekuja siku gani?
Saa hii ndio umekuwa hapa.
Raia na askari ni wapi na wapi?
Yaani mmeenda kwa police station ukanileta hapa.
Raia na polisi wapi na
Sasa wewe ndio umekuja hadi
Samueli tumemleta.
wapi?
hapa.
Cherono, si amejileta hapa?
Raia.
You are called Cherono.
Yes.
Yes.
Nimekuja hapa aje?
Ai wewe usijaribu kuniwekea maswali za hiyo sika.
Afisa, si ulikuwa unafuatilia kesi ya Catherine?
Kesi ya Catherine ya
Kesi ya
Thank you.
mamangu.
Catherine.
Mama ya huyu.
Oh.
Na sisi unatupatanga hapa tu kila siku.
Mm. Unatupatanga hapa.
Na nimekuja hapa aje?
Ulikuwa si umelewa?
Kwani wewe ulikuwa wapi mara ya mwisho?
Umetuleta.
Juu umeingia hapa kama umelewa.
Mara ya mwisho ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi? Eh.
Ulionekana ukiwa na nguo ya aina gani mara ya mwisho?
Yeah.
Hata siwezi kumbuka.
Wewe sasa sisi hatuwezi jua.
Mm. Sasa juu sisi tulikupata hapa.
Ehe, yaliyokuleta.
Na nyinyi, hey, hii boma yenu inakaaje?
Mm. Mm. Kwani nakaanga aje afisa na unajua?
Naweza kumbuka kenye ilifanyika wakati nilikuja hapa na boss wangu.
Kaa chini.
Sasa si afadhali hata basi mtu angebaki vile vile alikuwa, kama
Ehe, nini ilifanyika?
Hii boma yenu
anakuja tena
Mm.
sasa hata mimi naogopa.
kutuara. Mdunge ingine saba arudi vile
Uliona nini hiyo siku?
Kuna vitu niliona hapa maajabu.
vile.
Na sasa si hakuna.
Ni nini tena maneno?
Hata nyinyi mnaweza kuwa hata na uwezo wa kuniiba from
Sasa tunakuiba aje?
Aje.
the office hadi
How?
Aje sasa.
mnilete hata hapa.
How?
Nimeona vituko kwenye hii boma.
Kwani sisi ni paka tu, panya tukule nini file?
Jamaa. Hey.
File inakuliwa na panya.
Mm.
Mzee, mzee,
Inapotea.
Mimi hata nimechoka.
huyu mzee
Huyu siku hizi ni binti
Mm.
Niona
kiziwi.
alikuwa anaongea.
maajabu kila siku.
Huyu siku hizi amekuwa binti kiziwi.
Mm.
Oh, ama ni kibinti.
Binti kiziwi aje?
Mwanaume kiziwi.
No, hii boma iko na maneno. Kwanza huyu mzee
Alikunywa maji moto ikamchoma koo.
Si nikana sisi, okay, sisi we don't know. Huyu mzee alitoka tu akarudi akiwa hivi. Si ndio?
Alikunywa maji moto koo ikachomeka.
Na nini unafuatilia mambo ya nyumbani? We kama umejikuta hapa na uko soba na hujaibiwa,
mzee
Eh.
hujaporwa, enda polepole, rudi
Alikunywa maji moto
Enda kazini.
kazini.
alikunywa maji moto.
Eh.
ikachomeka, ikachomeka.
Sasa aongei.
Rudi job.
Mwambie arudi job.
Si ndio ni nini?
Ilimchoma kwa koo.
Na ile kesi yenye nilikuwa nafuata hapa,
Mm. Eh.
Ah, kesi gani wewe unajua wakati huo wote umelala hapa kesi?
Jamani.
kuna kesi ingine nilikuwa nafuata ya Mama Catherine.
Gani? Yes.
Eh, si ndio ndo ulikuwa na si ndio
Si ndio hiyo ilikuleta hapa?
Si ndio hiyo?
hiyo.
Hiyo kesi hatujaacha hivyo.
Unakuzungusha sana hiyo kesi, afadhali uachane nayo.
Mm.
Hatujaacha hivyo. Tumegundua kuna kitu mnatuficha hapa.
Gani?
Mkiwa na nani lini?
Eh.
We nawe
Mnatuficha vitu mingi sana.
Gani?
unatusumbua.
Afisa.
Na hatutaacha hiyo kesi vile mnafikiria.
Uh-huh.
Sawa.
Hiyo kesi hey, kwanza ndio tunataka tuanza sasa.
Anza.
Aya.
Oh, ushaleta lunch. Lunch.
What is this?
Lunch imemalizwa.
Ma
Eh? Lunch imeiva. Lunch.
See, this one is called
mati
matiti.
Si huyu ni Matiti alikuwa ameenda kutafuta lunch.
mutiti
Mtiti ama
Mm.
Ni nini?
matiti.
mutiti.
Nini?
Ni nini?
Umeangusha.
Hebu gonga hapa, si hizo ndege tumepanda.
Sufuria za chakula zimetayarishwa.
Ati ndege.
Ni kama nimeslide na sufuria.
Eh.
Afisa shika kiti.
Umepeleka tamaa yako huko jamani. Kwani umekuwa njaa aje?
Na wewe hebu kuja. Nimesahau jina. Wewe ulikuwa unasema unaitwa nani?
Eh?
Shiko.
Ni kubaya.
Shiko.
Ni kubaya.
Wewe ndio
Sasa hiyo tunaweza
We,
mtoto wa Mama
enda ndani.
panga.
Catherine.
Mbona nasikia ni kama stima inapita kwa mwili yangu.
Mzee.
Si umeangusha uko na golden goose.
Wote.
Unasikia lakini huwezi ongea.
Nasikia stima inapita kwa veins zangu.
Eh.
Nimekwambia amechomeka koo.
Noma. Nitakupanga. Mzee, ni nini imekufa? Je, sisi tulikupata tu hivi. Eh, afisa.
Alikunywa maji moto, hakuwa anajua.
Tulikuja hapa na boss wangu.
Mm.
Na huyo boss aliniacha hapa.
Mhm. Mm. Mhm.
Na from that time I've not been in the right mind.
Mm. In the right mind. How are you feeling now?
Nyinyi ni kama mliniroga nyinyi.
Sasa sisi tunajua hata urogi ni nini.
Ai, tunakuroga.
Nyinyi
Sasa mtu wewe unaweza rogwa kwa sababu ya nini? Watu wanarogwa kwa sababu ya sababu mingi.
Pesa.
Ai, ai. Sasa wewe ukaange na sheria kwa nyumba. Mimi siwezi taka sheria.
Mm.
Mwanzo nani anaroga men in uniform?
Mm.
Kuna tu zile watu.
Mzee, what happened to you?
Mzee, huwezi ongea.
Huu ni umbebe muende naye muandikishe.
Sasa hiyo Hey, hii kesi ya Mama Catherine ni ngumu.
Nani alijaribu kufanyia hii kitu kati ya hao watu?
Ai, atajua aje.
Mm.
Sasa nani anaweza mfanyia kitu mbaya na yeye ndiye alijichoma na maji moto kwa koo?
Huu ni ndugu yangu, siwezi mfanyia, huu ni bibi yake.
Mm.
Hawa hawawezi.
Eh.
Mbona unauliza ama ni wewe?
Ni nani?
Mchukue hata mataito zake ama nini vitu ako nazo.
Juu wewe ndo ukikuja hapa madrama zinakuwa mingi mingi.
Huyu ndugu yangu pia ana maroli, msimuone hivyo.
Malori gani? Wewe ushaiziona?
Afisa.
Hapo kwa roli huu unaingililia anazo
Nimefanya kazi mara mingi
Wewe ushaiona?
Mm.
lakini sijawahi fanya
mchanga.
Wewe unasema mbili, anasema moja.
kazi kama hii.
Hii iko hivyo.
Ah, hiyo ingine ni yangu.
Hii
Mm.
Yako.
ati iko hivi.
Yaani like hii imekuja tu na challenges
Nimesahau.
Ah, biashara.
zake.
Na hii sasa serikali itamanage kweli?
Sababu bado kazi yako ni uongo.
Ah, kuna uongo.
Halo.
Tutajua aje Mama Catherine nini vitu kama hizo. Like mbona mko interested na mlituambia sijui Mama Catherine sijui anatafuta na matajiri sijui anatafuta. Unajua ndo tunajaribu hata kuexplain msichana.
Kuna shamba ingine hapo wenye
We kwanza wachana hata we wachana na shamba kwanza.
Wachana mambo na shamba. Wewe uliza mama yako nini?
Unajua wewe ukikufa hapa saa hii ati juu mtu anatafuta mama yako ama nini, wewe kitu ya kwanza hata hujui mama yako ako wapi, unajua?
utajiri basi.
So afisa, like I'm trying to, why are the you people
Wewe unajua alikufa, ulimuona? Ulimuona?
Ni kama
very much interested in
Ulikuwa sure ni
alikuwa mdogo basi sana.
Mama Catherine's death?
mdogo sana wapi?
This Mama Catherine
2 years, 3 years ago ni mdogo.
Alikuwa mkubwa.
kitambo, data yetu inasema alikuwa anafanya kazi na serikali kitambo before she retired.
Hata ni 2 years tu. Mimi si wa hapa.
Alikuwa anafanya kazi na serikali.
Serikali.
Wewe unajua kazi mama yako alikuwa anafanya?
Sasa kuna vitu mingi serikali
Mie pia Saudi.
Saudi.
ilikuwa yani ili keep the records,
Ndio mama yako alikuwa anafanya.
Kwani alikuwa anafanya na gava huyo mama?
the government records.
Matiti mbaya.
Na vile alikufa hivi, hizo vitu hakuhand over in the
Kubaya.
Ati government record.
correct way.
Hiyo ni uongo.
Yeah. So hizo vitu lazima
Hiyo ni uongo.
Ah,
Hataki kusema ukweli.
Kitu mimi najua tu mamangu alikuwa anafanya kazi
eh?
Hataki kusema
Huyu alikuwa mang'aa, huyu tumelewa pamoja
Saudi.
alikuwa anafanya kazi wapi?
huyu.
sio.
Saudi. Saudi alienda
Saudi Arabia, kazi ya nyumba.
Alipata pesa kigafla.
huko after she has left the government.
Afisa anatudanganya. Kuna kitu kubwa huyo mama amefanya.
Sasa ali left government duty ati huko ndo hapo.
Kubwa.
Wewe unajua makarao pia.
Si mambo ati na documents. Mimi najua.
You tell us the truth, we tell you the truth.
I'm a CID officer.
Unajua wewe pia ukitudanganya si hatuna ukweli
Former.
We can't cheat you.
kukwambia.
The government cannot cheat you, man.
Sasa wewe alienda Saudi kufanya nini?
Umechunguza hiyo maneno unaniambia ama ni mambo zako za uongo?
Huyu sister yake ama umesema unaitwa
Huyu ni mtoto wake.
I'm a
mtoto wake.
Wewe kwani
former CID officer. Ndio nasikia last time walikuwa wanasema wewe ni Maxwell tunakujua.
Nimekwambia alienda kufanya kazi ya nyumba hadi mimi niliwahi
No, so mimi najua
lakini mimi
kuna kitu kubwa huyu mama alifanya hapa.
Ulizaliwa huko. So wakati mamako alikuzaliwa hapa alikuwa anafanya serikali.
Sasa wanaficha ndio tusijue.
aje sasa.
Unanielewa? Utaelewa hiyo kitu.
wewe tuambie tu ukweli, mama yake alikuwa anafanya kazi gani?
Ai.
Wacha kutuficha.
Alikuwa na keep records za serikali.
Sasa aje records.
Ndio maana tunamtafuta. Na mzee huyo anajaribu kusema nini?
Si yeye anafaa tusaidie na evidence. Sasa ndio tunashinda tena nini imemfanyikia. Ama amezeeka.
Alikuwa anajua.
Ni magonjwa complication,
Huyu mzee hajazeeka.
Alikunywa maji moto.
ni uzee.
Ama mzee amezeeka.
Ma complication watu wakifika miaka fulani unaanza complication, mara sukari inapanda, pressure ina hizo magonjwa.
Huyu hajazeeka. Last time anaweza kumbuka alikuwa anaongea hapa. Imekuwaje sasa hii huyu haongei?
Sasa huyu sukari na pressure zilipatana.
I think ni sukari na pressure zimempanda.
Ah, Matiti.
Zilipanda.
Wacha kuniita matiti.
Matiti, there is something.
Umtiti, umtiti.
Umtiti.
Ofo.
Whichever name, Umtiti. There is something which you should tell us.
Umtiti. Nini?
Mzee alipandwa na sukari.
Huyu
Na wa kwanza naweza kumbuka
Okay, huyu anaweza
kama hii kesi iko na polisi, hii kesi siko na serikali.
ungefaa uende hata kwa ofisi.
yeah.
Kama hii kesi iko na serikali, huyu ni pesa ameahidiwa nyingi, ndio maana analala mpaka hapa hata anazima.
Uundike mdomo yako huko. Kufanya. There is something you know.
Akilewa kwa baa na kusema
Mimi?
Hata sahi najua you know something about
afadhali aamkie huku ndiye aendelee na kesi kuliko aende kwake nyumbani. Umeona hizo tabia zake?
Mimi?
Mbaya.
this mzee. Yes.
Do I look like a suspect to you?
You look like a suspect.
Nini?
Nini hiyo inanipeana?
Ah, huyu naye umemuonea.
Hapana, you and you, the two.
Nini hiyo inanipeana hiyo?
Ati unahesabu
You are suspect.
Ati huyu na huyu ndio wale wabaya.
Nani anasema?
wa sita.
It seems that you know a lot kwenye hii boma kuliko hata
Nani anajua?
Sikize hapo.
Nikuulize.
wenyeji.
Mimi hata niko njaa, chakula yangu imemwagika na nimeslide nayo imeanguka. Sikia. Mimi unaniambia I'm the suspect, I know a lot. Mimi hata watu wa hapa, mimi najua huyu.
Wewe nawe na njaa huwa
Tulisoma na yeye.
Classmate.
hampelekani vizuri.
Mimi najua huyu.
Former classmate.
Huyu hata sijui nilimjua aje, lakini wewe jua tu namjua.
Na nijue tu ulimjua.
Sasa
Kwani kujuana ni vipi tena?
Sasa hiyo
nikuuliza mimi nikikutana na
naweza peleka hiyo kitu kwa file ati nimjue tu ulimjua.
saa tulikutana basi.
Hizo ni za nini?
Yeye inakusaidia.
Anauliza kama unajua nani.
You two, you and Peter, there is something you know.
Mimi pia naitwa Peter, Peter mgani?
Bwanako anasema nini?
Sasa nitajua anasema nini.
Huyu na huyu, there is something you know.